TAKUKURU mkoa wa Tabora imeendelea kutekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki kwa kushirikiana na wadau ili kuhakikisha wanatatua kero ambazo zingeachwa zingeweza kusababisha uwepo wa vitendo vya rushwa. Katika utekelezaji huo, kwa kipindi cha Julai hadi Septemba 2023, jumla ya kata 25 zilifikiwa ambapo kero 156 ziliibuliwa na kati yake kero 46 zilipatiwa ufumbuzi. Katika utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki, TAKUKURU mkoa wa Tabora na mkuu wa wilaya ya Tabora mjini Mheshimiwa Louis Peter Bura imefanikiwa kufikia jumla ya kata sita ambazo ni Chemchem, Ng'ambo, Kiloleni, Isevya, Ipuli na Gongoni. Wananchi katika kata hizo walipata nafasi ya kupewa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa pamoja na kutoa kero mbalimbali zilizopo kwenye maeneo yao. Baadhi ya kero hizo zilipatiwa ufumbuzi papo kwa hapo na nyingine kuchukuliwa kwa ajili ya ufuatiliaji. Kati ya kero zilizopatiwa majibu ni pamoja na kero kwenye sekta ya ujenzi wa barabara zinazosimamiwa na TANROADS na TARURA. Wataalamu kutoka TARURA na TANROADS waliahidi kufuatilia na kufanyia kazi kero ikiwa ni pamoja na kurekebisha barabara zenye changamoto, ufuatiliaji na uwekaji wa taa barabarani ili kuzuia uhalifu hasa nyakati za usiku. Jeshi la polisi vilevile iliahidi kuweka askari wa usalama barabarani. Baadhi ya mafanikio ambayo yamepatikana katika TAKUKURU Rafiki ni pamoja na kero zilizoibuliwa ni pamoja na kuomba watuhumiwa kuomba rushwa ili kupatiwa dhamana, pamoja na kwamba wanakidhi kupewa dhamana wakiwa katika vyombo vya usalama hasa polisi. Kero hii TAKUKURU Rafiki imeweza kushirikiana na wadau ambao ni jeshi la polisi na kuhakikisha kwamba elimu inatolewa kwa watendaji ndani ya jeshi la polisi ili kwamba swala la rushwa lisiwepo wakati wananchi wanaenda kuomba dhamana. Kwa hiyo hili tayari uongozi wa jeshi la polisi limeshaanza kuchukulia hatua na hatujapata taarifa tena kama kuna changamoto hiyo pale ambapo wanaoshikiliwa na jeshi la polisi wanaposhindwa kupewa dhamana kutokana na kuomba rushwa ili waweze kupewa dhamana.